Miraa na Mugukaa katika soko la Kongowea kaunti ya Mombasa wamelalamikia kuongezeka kwa asilimia kubwa ya ada ya leseni ya maduka na magari yanayosafirisha bidhaa hiyo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Lilian Kirote na Stanley Meme, wamedokeza kuwa leseni ya maduka imeongezeka kutoka shilingi 6,000 hadi shilingi 18,000, huku ile ya magari ya mizigo ikiongezeka kutoka shilingi 25,000 hadi shilingi 50,000.
Kaunti ya Mombasa itusukue kama wafanyabiashara wengine, kwa sababu hii miraa na muguka inaleta pesa nyingi sana kwa kaunti. Na sisi watu wa kaunti wajua tu si watoto wadogo, ni watu wakubwa wanakula miraa.
Pale kwa gate, maana ngali saa hii tunalipishwa 50,000 kuingia, na ni kila siku ambayo inaenda pesa nyingi sana kwa kila siku kulipa 50,000. Na hiyo inafanya yule mwenye anabeba mizigo naye atuongezee bei ya kutoa ile ngunia pale juu, kwa sababu sasa yeye imebidi kutoka kwa 500 ngunia imefika 1000 kutoa kwa ile gari. Alafu kwa mambo hii tena wakituchanja hapa sokoni wametufuata tena mpaka kule dukani, nao tulikuwa tunalipa leseni 6,000. Saa hii wamesema leseni ya duka ni 18,000. Saa hii katika hii economy ya saa hii kweli ni kama ambaye Mombasa haitaki watu wa miraa, watu wa Meru wanatudhulumu. Tunaomba serikali tusikie, akina Gachagua, akina wale wote viongozi wako kule juu. Mlisema mtaangalia wale vijana, watu wafanyikazi, lakini saa hii ni kama mmetusahau.
Hizo ningeambia hawa watu wanaouza miraa na muguka, wakati kuna kitu inaitwa public participation kwa ajili ya kutengeneza finance bill, maana masuala ya bei yanatokana na finance bill, wajitokeze katika public participation. Sasa hivi tuko katika process ya kufanya public participation na kwa ajili ya budget, kwa ajili ya finance bill. Watu wakubali kujitokeza, kwa sababu utakosa kujitokeza, utazamie mimi kama MCA nitaenda kukupigania nikiwa peke yangu mbunge.
Baada ya taarifa hiyo, sasa tupate